Si suala la kushangaa kusikia viongozi wa nchi ni watu wanaolindwa zaidi katika nchi. Kila mmoja anafahamu hilo, na hii ni kutokana na majukumu walionayo ya kuongoza nchi, nafasi ambayo kuna watu watapenda kiongozi huyo ashikilie na wengine watakasirishwa kutokana na maslahi fulani. Hivyo ni muhimu kwa kiongozi wa nchi kupata ulinzi bora kabisa katika kiwango ambacho nchi husika inaweza kutoa. Katika masuala ya ulinzi wa viongozi kuna utofauti mkubwa kabisa kati ya nchi na nchi, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo masuala ya uchumi na uwezo wa nchi kuelekeza kiasi fulani cha pesa katika kumlinda rais. Kutokana na hilo, kuna nchi zimethibitika kuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, hivyo viongozi wao kupewa ulinzi wa hali ya juu kuliko viongozi wengine duniani. Hivyo leo nimekuandalia orodha ya viongozi wa nchi mbalimbali duniani wanaosadikika kulindwa zaidi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Kim Jong-un. Katika matukio mbalimbali ambayo rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alialikwa, alisababisha ulimwengu mtolee macho zaidi kwa jinsi ambavyo amekuwa akiingia na ulinzi wa namna yake. Licha ya kuwa katika gari ambayo ilitengenezwa maalum kwa ajili ya ulinzi wake, Kim Jong-un amekuwa akiongeza uimara wa ulinzi kwa kuwategemea walinzi wake ambao mara kadhaa wamekuwa wakionekana kulizunguka gari lake na kulifata kila linakokwenda, jambo ambalo lilipiga miruzi kuwaita wachunguzi wa mambo kutaka kujua walinzi hao ni nani na kwa nini wanachukua tahadhari kiasi hicho. Inadaiwa kuwa walinzi hao wa Kim Jong-un wanatoka kwenye kikosi kinachoitwa Guard Command na Protection Command ambacho kinadaiwa kuwa na watu 100,000 ambao kazi yao ni kumlinda Kim Jong-un pamoja na familia yake. Walinzi hao pia huchaguliwa kwa makini sana kwa kuangalia historia za familia zao toka kizazi cha pili, na wengi wao hutoka katika familia za vigogo walio karibu sana na uongozi wa Kim Jong-un. Lakini walinzi hao hata kama wanakuwa karibu na rais, lakini si wote wanaoruhusiwa kubeba silaha wawapo katika jukumu la kumlinda rais. Ni wachache waliochaguliwa na kuaminika ndio wanaobeba silaha. Katika upande wa chakula, Kim Jong-un hali bila chakula chake kupimwa vizuri na watu wanaoaminika na uongozi wake. Lakini pia Kim huhamahama nyumba kila wakati kwa kuogopa kuuawa. Inawezekana ushajiuliza ni kwa nini rais huyu amekuwa na wasiwasi kiasi hicho, lakini yote haya ni kutokana na historia ya majaribio ya mauaji dhidi ya baba na babu yake Kim Jong-un ambao wote walikuwa viongozi wa taifa hilo. Namba 2. Recep Tayyip Erdogan. Wakati marais wengine wakiwa na magari yaliyotengenezwa kuzuia mashambulizi ya silaha mbalimbali, rais wa Uturuki yeye amekwenda mbali zaidi na kuamua kutafuta basi ambalo hulitumia katika ziara zake mbalimbali. Basi hilo linalindwa kama yalindwavyo magari mengine ya marais. Pia basi hilo limekuwa likitembea huku juu yake kukiwa na snipers ambao wako tayari kumshughulikia yoyote ambaye atajaribu kuleta ghasia au kuhatarisha maisha ya rais na mke wake, ambao mara nyingi husimama na kusalimia watu kupitia kioo cha mbele cha basi hilo. Namba 3. Donald Trump. Najua kabla hata sijamtaja ulihisi lazima Donald Trump atakuwepo katika listi hii, kwa kuwa Marekani imekuwa ikisifika sana kwa kuwalinda marais wao pamoja na watu wenye hadhi. Lakini hiyo sio sababu pekee ya Donald Trump kuwekwa katika orodha hii, kwani tajiri huyu hata kabla ya kuwa rais tayari alikuwa na ulinzi binafsi ambao bado ungemwezesha kuingia katika orodha hii. Kuna baadhi ya makala zinadai kuwa Donald Trump alikuwa akiwalipa FBI pamoja na majasusi mbalimbali wa Marekani ili kumlinda hata kabla hajawa rais. Ukiondoa urais, Donald Trump ni mmoja kati ya matajiri wakubwa duniani, huku akiwa amewekeza kwenye maeneo mbalimbali ndani na nje ya Marekani, na kutokana na hili anaweza kuwa hatarini muda wote kama kupata mashambulizi au kutekwa na watu ambao watahitaji fedha. Kutokana na sababu ya Trump kuwa rais, basi ulinzi wake hauelezeki. Na ukiachilia mbali ulinzi wa Donald Trump, gari yake anayotembelea anapokuwa ndani na nje ya nchi ni ulinzi tosha, kwa sababu kampuni ya GM ilimtengenezea limousine ambayo haipitishi aina yoyote silaha au bomu. Hivyo rais huyu anapokuwa ndani ya gari yake inayofahamika kama The Beast au mnyama, hakuna mtu yoyote ambaye atafanikisha kumdhuru.
Lakini pia kumekuwa na makala mbalimbali ambazo zimekuwa zikielezea ni jinsi gani Marekani imekuwa ikitumia mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuwalinda marais wao. Namba 4, Vladimir Putin. Vladimir Putin na amekuwa ni mmoja kati ya viongozi wanaotazamwa sana duniani kwa miaka kadhaa, na hivi karibuni amezidi kuwa maarufu zaidi, hasa baada ya kugundulika kuwa ameongoza Urusi kwa muda mrefu. Kumekuwa na madai kadhaa kuhusu yeye, ikiwemo ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa kwa siri na majasusi wake, lakini pia kujitajirisha kwa siri, huku vyanzo vingine vikidai kuwa inawezekana rais huyu akawa ndiye tajiri namba 1 duniani, hali ambayo imemfanya awe kwenye sehemu hatari ya kuweza kushambuliwa wakati wowote. Licha ya kuwa na ulinzi mkali, inadaiwa kuwa Vladimir ana uwezo binafsi wa kupambana na adui, kwani anamiliki mkanda mweusi katika mchezo wa judo, lakini pia mwaka 1998 aliwahi kuteuliwa kuwa mkuu wa kitengo cha FBS, Federal Security Service, ambacho kinahusika sana na kuwalinda marais na viongozi mbalimbali wa Urusi. Hivyo kwa lugha rahisi tunaweza kusema rais huyu yeye mwenyewe ni jasusi. Lakini pia kama ilivyo kwa marais wengine, Putin pia alinunua gari inayofahamika kama Aurus Senat ambayo imekuwa ikishindanishwa sana na gari ya Donald Trump licha ya kushindwa mchuano huo kila wakati. Lakini hilo halipunguzi ukweli kuwa gari hiyo ina ulinzi wa kutosha na inaweza kumpa ulinzi rais asiweze kushambuliwa na silaha ya aina yoyote. Namba 5, Xi Jinping. Kwa miongo kadhaa, China imekuwa ikijitanua kiuchumi ili kuweza kufikia taifa tawala katika uchumi kama ilivyo kwa Marekani, na hii imekuwa ikiamsha uhasama na mashindano na nchi mbalimbali mpaka kufikia kutishana. Na hili linapotokea, ni lazima kiongozi wa nchi awe katika hali ya usalama muda wote. Usalama wa Rais Xi Jinping ni jukumu la taasisi inayofahamika kama Central Security Bureau inayoendeshwa kwa sera za kikomunisti, ambayo inakadiriwa kuwa na wanausalama 8,000 waliogawanyika katika makundi 7. Ili kupata nafasi ya kuwa mtu anayemlinda Rais Xi Jinping, ofisa anatakiwa kuwa na uzoefu usiopungua miaka 7 katika masuala ya ulinzi, hasa unaohusisha viongozi mbalimbali wa kisiasa, uwezo wa kupambana na kutumia silaha mbalimbali. Walinzi wanaomzunguka Xi Jinping katika matukio mbalimbali huwa na silaha tofauti, bunduki za aina 3 tofauti, visu viwili na paketi moja ya smoke powder. Namba 6, Paul Biya. Kutokana na kuwepo kwa machafuko katika nchi nyingi za Afrika, viongozi wengi wa nchi zilizomo barani humo wamekuwa wakijiwekea ulinzi mzito kwa kuhofia usalama wao na familia zao. Baada ya kuwa rais wa Cameroon kwa miaka takriban 37, Paul Biya ana kila sababu ya kuwa na ulinzi mkali, kwani lazima kutakuwa na watu wanaotaka aondoke madarakani kwa gharama yoyote ile. Paul Biya anapotokea katika matukio mbalimbali ya hadhara, mara zote huwa na ulinzi mkali sana, na mara nyingi hutembelea gari yake aina ya Range Rover ambayo imeundwa maalum kuzuia silaha yoyote isiingie. Gari hilo linadaiwa kuuzwa dola za Kimarekani 500,000 sawa na bilioni 1.1 kwa fedha ya Kitanzania. Licha ya gari hiyo, msafara wa rais huyu huzunguka na magari aina ya Mercedes Benz pamoja na pikipiki zaidi ya 20 zinazotembea kwa kasi. Lakini pia inadaiwa kuwa Paul Biya anapokuwa katika safari zake ndani na nje ya nchi huongozana na walinzi wapatao 20 wanaohakikisha ulinzi na usalama wake. Namba 7, Emmerson Mnangagwa. Kutokana na dhoruba za kisiasa nchini kwake, Rais Emmerson amezidisha ulinzi wake kuwa mkali sana ili kujiweka salama. Huyu ni mmoja kati ya marais wa juu kabisa ambao wana msafara unaolindwa zaidi, kwani msafara huo hulindwa na waendesha pikipiki, huku yeye mwenyewe akiwa ndani ya gari aina ya limousine ambayo imeundwa maalum kwa ajili ya kuzuia mashambulizi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kunifollow kupitia Instagram kama Justin Shedi, kisha zama DM niambie utapenda story gani, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta, kisha kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tukutane tena kwenye video nyingine.